Vitabu na mwenyekiti wa waandishi wa vitabu Tanzania WAVITA Edwin Semzaba amefariki dunia jijini Dar es Salaam. Tupate habari zaidi.
Nilikosa kazi ya kuhesabu kura, sasa nimekosa kazi ya sensa. Na akuwaniaye ujovu maji kweupe, vumbi jekundu kama ugoro wa Subiana, sarawi yake miguuni kama kengele ya bomani. Na mbona wanaondoka huku wakitazamwa kama vile mizuka? Ni moja ya misemo toka kwa mwandishi mkongwe wa vitabu, maigizo pamoja na tamthilia ambaye hakika amekuwa na mchango mkubwa katika kukuza lugha ya Kiswahili. Buriani Mswahili Edwin Semzaba, kama ulijua kama siku utaondoka, umetuacha na nahau, vitendawili, riwaya, tamthilia, majigambo, soga. Umetambulisha sitiari uandishi vitabuni. Twakumbuka mazoea, kiziwi mkubwa we, pombe na yeye ni pete na chanda, karatasi za takwimu ndiyo wanyama gani hao? Hakika Semzaba umekwenda, lakini kazi zake bado zinaishi, hivyo kuacha urithi mkubwa wa Kiswahili nchini Tanzania. Moja ya maeneo ambayo Semzaba amefanya kazi nje ya uandishi wa vitabu ni Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, idara ya Kiswahili pamoja na sanaa, akifanya kazi kama afisa utawala na mhadhiri katika chuo hicho. Mugiabuso Munzi Mulokozi ni mhadhiri mstaafu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ambaye pia ni rafiki wa karibu wa Edwin Semzaba.
Unaweza ukamwangalia katika namna mbili, kazi zake kama mfanyakazi mwajiri, lakini zaidi kinachonihusu mimi zaidi ni kazi zake kama mwandishi na msanii. Kwa hiyo hapa aliandika tamthilia kadha wa kadha, nyingine siwezi kuzikumbuka, lakini kuna moja inaitwa Tende Hogo ambayo iliigizwa mara nyingi hapa, hata mwaka jana wameigiza tena hapa na ilichapishwa katika kitabu. Alishiriki pia katika kuandaa tamthilia nyingi tu kule kwenye idara ya sanaa. Nadhani mtakapowahoji watawaeleza nyingi, yani pengine huwezi kuzihesabu. Kwa miaka kama 30 amekuwa akishiriki karibu kila mwaka wanatoa tamthilia na nyingi amehusika. Lakini pia amehusika katika utunzi wa riwaya. Kuna riwaya moja ambayo ilipata tunzo iliitwa Marimba Majaliwa.
Hakika Semzaba alikuwa na mchango mkubwa wa kukuza Kiswahili nchini Tanzania, lakini idara ya Kiswahili wanamkumbuka vipi shujaa huyu wa Kiswahili Afrika Mashariki? Dr. Ernesta Simon Mosha ni mkurugenzi wa taasisi ya taaluma za Kiswahili toka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Kwa kweli historia yake ni ndefu kidogo, kwa sababu kama itakavyoelezwa vizuri zaidi ni kwamba aliwahi kuwa afisa tawala, lakini wakati huo pia akawa anaendelea kuwafundisha wanafunzi katika iliyokuwa idara ya Kiswahili. Kwa hiyo alikuwa anafundisha na kufanya kazi za kiutawala. Kwa hiyo tutamkumbuka sana kwamba ni miongoni mwa watu waliotoa mchango mkubwa katika taasisi ya uchunguzi wa Kiswahili kabla haijawa taasisi ya taaluma za Kiswahili. Baada ya kuundwa kwa taasisi ya taaluma za Kiswahili, zaidi alikuwa anaazimwa au anaombwa kufundisha kozi ya ubunifu taasisini. Kwa hiyo tumempoteza mwanazuoni ambaye anatusaidia sana, alikuwa anatusaidia sana, sasa hivi hatunaye. Kwa hiyo ni masikitiko makubwa kwa taasisi ya taaluma za Kiswahili.
Umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu. Hakika Semzaba hakupenda utengano, na katika kuthibitisha hilo aliweka pamoja waandishi wa vitabu Tanzania na yeye kuwa mwenyekiti wake. Profesa Mtembe ni katibu wa chama cha waandishi wa vitabu Tanzania UWAVITA.
Kwa ni mtu ambaye ana mawazo ya kujenga na kuwakusanya waandishi kwa pamoja. Pamoja na waandishi wengine waliopo na waliopita. Mwalimu Semzaba alikuwa anatuunganisha sisi wote. Unajua, alikuwa ni mtu wa utani, ana matani, lakini huwezi kujua kama ana matani, na hata katika uandishi wake mwenyewe umejaa utani na ucheshi mwingi. Kwa hivyo katika umoja wa waandishi wa vitabu ambao sasa unalegalega, yeye alikuwa ni nguzo muhimu kabisa, akiitisha mikutano na kutuunganisha, na kama kuna changamoto tulikuwa hatuna mahali pa kuwa na ofisi na mambo yote hayo aliyasimamia yeye kama mwenyekiti. Kwa hiyo Tumepoteza, huwa ni kawaida mtu akifariki lazima amepoteza, lakini kwa Edwin Semzaba kwa hakika tumepoteza mwandishi mashuhuri sana.
Hakika hakuna marefu yasiyo na ncha, na kila lenye mwanzo halikosi kuwa na mwisho. Binadamu ni mavumbi, mavumbini tutarejea. Mungu ailaze roho ya marehemu mahala pema peponi. Amina. Makrina Sovelwa, Mlimani TV, elimu kwanza.